Imetimia saa 1 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Ifuatayo sasa ni Chalinze FM habari. Mimi ni Mkombozi Zumba na haya ni machache kati ya mengi tuliyokuandalia. Naibu Waziri Mkuu aiagiza Wizara ya Maendeleo ya Jamii kuhakikisha inahamasisha ushiriki wa familia katika malezi bora. Habari kamili. Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko ameiagiza Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Makundi Maalum kushiriki kuhakikisha inahamasisha ushiriki wa familia katika malezi bora ya kimaadili, kushiriki ili kulinda maadili katika jamii zetu, kukuza uhusiano imara ndani ya familia na kukuza mafundisho ya maadili ndani ya kaya ili jamii iwe imara. Ameyasema hayo leo Julai 3, 2024 kwenye uzinduzi wa kitabu kinachozungumzia masuala ya maadili kinachoitwa Mmomonyoko wa Maadili, Nani Alaumiwe, kilichoandikwa na Dr. Abubakari Zuberi bin Ali Mbwana, Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania. Vile vile ameitaka sekta ya utumishi wa umma na utawala bora kuhakikisha ndani ya taasisi za umma na serikali inaongozwa kwa mfano bora kwenye jamii juu ya maadili. Huyu hapa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko.
Ni bora uitwe mshamba lakini umesimamia misingi ya maadili ya Kitanzania. Inakupa utamaduni uliotambulika. Na mimi nawaambieni Waislamu wa Tanzania na Watanzania wote mlioko humu ndani, taifa lolote ambalo halina utamaduni linalojivunia, taifa hilo limekufa hata kabla halijazikwa. Tuwafanye watoto tunaowafundisha mashuleni wawe watoto wanaojitegemea badala ya kutamani kuhudumiwa. Nilipata bahati ya kualikwa na wamiliki wa shule binafsi, nikawaambia jambo moja. Nikaambia, ninyi ni kweli mnafundisha watoto wanafaulu vizuri, lakini na changamoto moja naiona, watoto mnaowazalisha ni kwa kiwango gani wanaweza kujitegemea. Mtoto mdogo toka akiwa mdogo anahudumiwa kama afisa, ana mtu hadi wa kumchongea kalamu, anakuwa mama hajui kufua hata nguo zake, hajui hata kupika wala kupika chai ya familia yake. Lakini mpe nafasi ya kuzungumza, mashallah, utashangaa, lakini hawezi kujitegemea. Taifa la namna hiyo litakuwa taifa rahisi tu mtu yote kuja kuligeuza, kwa sababu lina taifa la watu ambao hawawezi kujisimamia. Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Mheshimiwa Waziri yuko hapa na wadau wote mtulioko hapa, naomba tuhakikishe kuwa familia zetu na wazazi hasa wanashiriki kulea maadili ya watoto wao. Wazazi ndio wana kazi kubwa ya kutafuta kipato kwa ajili ya familia zao.
Pwani. Katika mwendelezo wa ziara yake ya kukagua hali ya uzalishaji maji, Waziri wa Maji Jumaa Aweso leo amefika katika mitambo ya Ruvu Chini na kukagua hali ya uzalishaji wa maji na kutoridhishwa na utendaji kazi wa baadhi ya watumishi wa DAWASA. Haya yametokea leo Julai 3, 2024 katika ziara ya waziri huyo alipokuwa akitembelea miradi mbalimbali ya maji. Huyu hapa waziri wa maji.
Sisi ambacho tulichokuwa tunajiridhisha nacho ni juu ya uwepo wa maji hasa kule mtoni, lakini pia uwepo wa umeme. Hasa kama hivi vyote vipo, kwa nini watu wakose maji na kwa nini maji yasiwepo kwenye matenki? Kwa hiyo mambo mawili tumegundua, la kwanza uzembe, lakini la pili ipo hujuma ya maksudi. Kwa hiyo kikubwa ambacho sisi kama viongozi wa wizara tumechukua hatua, lakini la pili tumeenda pia baadhi ya maeneo tumeona kabisa vitu ambavyo vinatakiwa kufanywa havifanywi. Kwa hiyo vitu kama vile hatuwezi tukavivumilia. Kwa hiyo kikubwa ambacho ninachotaka kusema, watendaji wa DAWASA na mamlaka za maji zote nchini na watumishi wa maji, tusizoee shida za wananchi. Tumepewa jukumu la kutoa huduma, tuwapatie huduma wananchi. Dhamira ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ni kumtua mwanamama ndoo kichwani, na amefanya kazi kubwa hasa juu ya uwekezaji wa miradi ya maji kote nchini na kwa kiwango kikubwa hasa katika jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo tunachopaswa sisi kama viongozi ni kuhakikisha wananchi wanafurahia kazi kubwa na nzuri na matunda ambayo amefanya Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo niwahakikishie wana Dar es Salaam, sisi kama viongozi wa wizara tupo na tupo makini tukishirikiana na bodi, na niwashukuru sana. Lakini kikubwa sasa bodi hii, wizara hii, mamlaka itakuwa chini ya wizara.
Kwa muda tuangalie na kurekebisha baadhi ya maeneo ili kuhakikisha wana Dar es Salaam wanapata huduma maji safi na salama. Lakini pia tumegundua baadhi ya maeneo hasa Mtamboni kuna kitu kinachotakiwa kufanya operation maintenance, baadhi ya pump, mambo madogo yanatakiwa kurekebishwa, hajarekebishwa, maji yanapotea ovyo ovyo. Hasa vitu kama vile haviwezekani. Na hii mchana takuwa na bodi, tupo tufanye maamuzi mazito ili kuhakikisha kwamba ili eneo la uzalishaji tuliangalie kwa jicho la karibu ili kuhakikisha kwamba swala la maji yanayozalishwa kule kwenye chanzo kwa maana mtoni yote yaje katika jiji la Dar es Salaam liweze kuhudumia Dar es Salaam, lakini pia iweze kuhudumia na mkoa wa Pwani. Watu hawakuwajibika, kila mmoja sasa hivi amewajibika, maji yapo katika matenki. Kwa sababu tulikuwepo pamoja usiku, tumeenda zetu pale Kibamba, tenki la lita milioni 10. Before tulivyoanza ziara hakuwepo maji, lakini siku moja tumeona maji yapo mpaka juu. Tumekuja hapa napo hili tenki ni lita milioni 44, ndio moyo wa Dar es Salaam ambao ni balancing point. Mbona maji yapo? Mimi ni wasii kila mmoja atimize wajibu wake. Watu wa Mtamboni watimize wajibu wao, watumishi watimize wajibu wao, na watu wa distribution watimize. Na hata kama kunatokea changamoto au kuna mgao wa aina yote, ni vyema ukamwambia mwananchi, wewe utapata maji Jumatatu, Jumanne na Jumatano, na kweli hayapati. Sio tunawaambia watu watapata, hawapati, ndio tunaleta manunguniko ambayo hayana ulazima. Lakini kikubwa sisi kama Wizara ya Maji kwa kushirikiana na Bodi ya DAWASA tumeshaainisha uzuri, nimeshapata picha, na kesho pia tutaendelea na ziara maeneo mengine Kigamboni na maeneo mengine. Mwisho wa siku tutapata picha kubwa, tutakuja kuhitimisha mkutano wetu na tutatoa maelekezo mengine mahususi hasa kwa watumishi wa DAWASA, lakini pia na management ya DAWASA. Lakini sasa hivi tutakuwa na kikao cha ndani ambacho tumeziona baadhi ya changamoto ambazo tunaweza tukazifanyia kazi kwa haraka. Lakini kikubwa wananchi, nataka niwahakikishie viongozi tupo macho. Tumepewa jukumu hili na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, bodi ipo macho, kwa tutafanya kazi kwa kushirikiana pamoja na katibu mkuu wa wizara yetu ya maji na watendaji wote wa wizara kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri sana. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo tutavitolea taarifa kwa bodi hii kikao cha mchana ni juu ya maunganisho. Watu zaidi ya 30,000 wameomba kuunganishiwa maji lakini hawaunganishi maji. Sasa lazima yatoke maamuzi magumu pale, vifaa vipatikane, na kwa kipindi hichi ambacho nipo tuvigawe, wananchi waende wakaunganishiwe maji na watu waweze kupata huduma maji safi na salama. Kwa hiyo mimi nishukuru hasa watendaji wote wa wizara chini ya katibu mkuu wa Wizara ya Maji Injinia Mwajuma pamoja na timu yake nzima ya management ya wizara. Kwa kweli nimefarijika sana. Yaani ukiwa na timu ya namna hii, yani unapata nguvu, unapata morali ya kuendelea kufanya kazi. Mimi ni kuahidi waziri wa maji nitakupa ushirikiano mkubwa sana, lakini nawapongeza sana sana sana. Bodi ya DAWASA haijalala, ipo pamoja na sisi, imetutia nguvu, na hata kuna maeneo ambapo tunatakiwa kuchukua hatua, Mheshimiwa Waziri, tupo pamoja. Niwashukuru sana wazee wangu. Kwa hiyo tutaendelea kushirikiana kuhakikisha kwamba wana Dar es Salaam wanapata hii huduma muhimu sana ya maji. Kubwa, kuna kitu ambacho nimegundua, kwa mfano jana tulivyokuwa Malamba Mawili, kwa sababu nilishatoa maelekezo, tuliona wananchi wa pale waliandamana, na kama kiongozi tukatoa maelekezo ufanyike mradi au kufanyika, kwa nini msifanye? Kama kiongozi unatoa maelekezo watu wafanye, lazima watekeleze. Kwa hiyo inakuwa kama ni hujuma, na nataka kuonyesha kwamba kuna watu wanafanya biashara, wanatumia matatizo ya watu ili waweze kunufaika. Hilo hatuwezi kuruhusu. Kwa hiyo hivi ninavyozungumza, jana nilitoa maelekezo, mabomba yamekwishapatikana, yanaenda kukabidhiwa. Kwa hiyo watu wa Malamba Mawili waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Haya ndio maelekezo ya serikali. Kwa hiyo tunapoahidi tutekeleze, lakini sisi lazima tujue jukumu letu la msingi. Jukumu la DAWASA ni kuwapatia watu maji. Tuache visingizio, low pressure, sijui wewe upo kwenye mwinuko, wananchi hawa hayawahusu. Sisi tufanye kila linalowezekana kutumia taaluma zetu na weledi ambao tuliokuwa nao kuhakikisha tunafanya kila linalowezekana watu wapate maji. Hivi leo ukisema mtu wa Kibamba yupo kwenye mwinuko, haya ukienda huko mikoani kwenye milima itakuwaje? Naomba tutimize wajibu wetu. Na injinia, mbona tushindi na mambo? Tutimie taaluma ambazo tuliosomea kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto za watu wetu.
Naam, wameatimba. Kigoma. Wananchi wanaozunguka bonde la Nyankara, kijiji cha Pamila, kata Matengo, halmashauri ya wilaya ya Kigoma, wameeleza kushtushwa na tope lililoibuka eneo la Ujiji mkoani humo linalodhaniwa kuwa ni volkano.
Kamati ya ulinzi na usalama ikiongozwa na mkuu wa wilaya ya Kigoma Salum Kali amefika kijijini hapo ambapo wakazi wa eneo hilo wameelezea chanzo cha tope lilivyoanza pole pole na hadi kufikia hatua ya kufunika eneo kubwa. Huyu hapa akiwa anazungumza.
Na baadhi ya viongozi wa eneo hilo baada ya kupokea hizo taarifa walitembelea eneo hiyo kwa ajili ya kujionea hali ilivyo ili waweze kutoa taarifa kwa uongozi wa wilaya. Kwa hiyo baada ya kuona hivyo na kutoa taarifa kwa uongozi wa wilaya tarehe 2 mwezi wa 7, kwa maana ya jana, kamati ya usalama ya wilaya ya Kigoma pamoja na wataalamu kutoka taasisi mbalimbali za serikali nao pia walitembelea eneo hilo ili kujionea hali halisi. Na kufuatia hali hiyo, serikali kupitia wataalamu wake wa madini, mazingira na wa hali ya hewa walifanya uchunguzi wa awali na kufanya tathmini ya madhara yaliyojitokeza kutokana na ububujikaji wa tope hilo. Lengo lilikuwa pia ni kupata maoni yao ya kitaalamu juu ya jambo hilo ambalo lilianza kuleta taharuki kwa watu, lakini pia kuongea na wananchi ili waweze kutathmini chanzo cha tukio hilo, lakini pia kujua kama kuna madhara ambayo yamejitokeza. Lakini wataalamu baada ya kufika eneo hilo kwa taarifa ya awali walitueleza kuwa hali hii inajulikana kama mlipuko wa mchanga au kwa Kiingereza sand eruption au sand volcano au sand boil. Na hiyo inatokana na kwamba au mahali ambapo pengine kuna miamba ambayo ni laini iko chini ya ardhi, na miamba hiyo inakuwa na safu za mchanga pamoja na maji, na pia kuna mgandamizo mkubwa wa hewa chini ya ardhi, na ikitokea hivyo na kama kuna mpasuko wa miamba laini, basi huo ndio unaotoa nafasi ya mchanga na maji kutoka chini ya ardhi na kuja juu katika hali ya topetope.
Unaendelea kusikiliza Chalinze FM. Habari zifuatazo sasa ni habari za kimataifa. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imetangaza kuwa wanajeshi 1940 wa Ukraine wameuawa katika muda wa saa 24 huku jeshi la Urusi likiendelea kupata nguvu za kusonga mbele zaidi. Katika taarifa yake, wizara hiyo imesema kuwa wanajeshi 475 wa Ukraine wameuawa katika mapigano na kundi la magharibi la jeshi la Urusi. Jeshi la Ukraine pia limepoteza wanajeshi 405 katika mapigano na kundi kuu la kijeshi, na huku wanajeshi wengine 120 wa Ukraine wakiuawa katika mapigano na kundi la mashariki. Kwa mujibu wa taarifa ya wanajeshi 620 wa Ukraine pia waliuawa katika mapigano na kundi la kusini la jeshi la Urusi. Wakati huo huo, kundi la kaskazini liliwalemea wanajeshi wa Ukraine katika maeneo ya mkoa wa Kharkiv na kuzuia mashambulizi ya wawili ya nchi hiyo sambamba na kuwa wanajeshi 320. Na hayo yanaripotiwa baada ya Urusi kuanzisha operation kubwa dhidi ya eneo la Kharkiv karibu na maeneo ya mpaka mwezi Mei mwaka huu. Nairobi. Ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI nchini Kenya imechapisha picha za waandamanaji 45 wanaosakwa na polisi kutokana na kufanya vitendo vya uvunjifu wa sheria wakati wa maandamano ya kupinga muswada wa sheria ya mwaka wa fedha 2024 nchini humo. Taarifa iliyotolewa na ofisi ya DCI leo Julai 3, 2024 ikiambatanishwa na picha za watu hao imewashauri waandamanaji hao walipoti wao wenyewe kwenye vituo vya polisi vilivyo karibu nao kwa hatua zaidi za kipolisi. Katika hatua nyingine, wizara ya usalama nchini humo Imesema kuna watu wanatumia fursa ya kidemokrasia ya kufanya maandamano kutekeleza machafuko, ghasia na uporaji, ambao licha ya kusitishwa kwa mswada huo bado kuna watu wanaandamana kufanya vurugu. Jana Julai 2, polisi waliwarushia mabomu kutoa machozi waandamanaji jijini Nairobi, huku biashara nyingi zikiendelea kufungwa kwa hofu ya kuporwa. Barabara kuu ya kuelekea mji wa pili kwa ukubwa nchi Kenya ambayo ni Mombasa imefungwa, huku waandamanaji wakiwasha moto ambao magari matano yalichomwa na waandamanaji nje ya hoteli ambayo mmiliki wake anadaiwa kufyatuliwa risasi na waandamanaji hao. Na huo ndio mwisho wa habari za kitaifa na kimataifa. Zifuatazo sasa ni habari za michezo na burudani na Zainab Ngambila.
Draw ya CECAFA Kagame Cup itakutanisha makundi matatu ambapo kundi A litakuwa na vilabu vya Coastal Union ya Tanga, Al Wadi ya Sudani, JKU ya Zanzibar na Dekaheda ya Somalia. Kundi B likishirikisha Al Hilal, Gor Mahia ya Kenya, Red Arrows ya Zambia na Telcom ya Djibouti. Kundi C likiwa na Sports Villa ya APR ya Sports Villa, APA ya Rwanda, Singida Black Stars ya Tanzania na El Merreikh ya Sudan. Klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns imetangaza kufikia makubaliano na kuachana na aliyekuwa kocha wake Rulani Mokwena. Kwa mujibu wa taarifa ya Mamelodi, uamuzi huo umefikiwa na bodi ya timu hiyo na sio matakwa ya mtu binafsi, huku wakimtakia kila la heri kocha huyo ambaye amehudumu ndani ya klabu hiyo kwa takriban miaka 4. Mokwena alijiunga na mabingwa hao wa African Football League mwaka 2020 akishika nafasi ya kocha msaidizi kabla ya kuwa kocha mkuu kuanzia mwaka 2022 mpaka leo kibarua chake kilipofikia tamati. Brazil itaadhimisha siku ya kitaifa ya siku ya Mfalme Pele mnamo Novemba 19. Kila mwaka siku hiyo huadhimishwa tarehe ambayo nguli huyo wa soka alifunga bao la 1000 katika maisha yake ya soka mwaka 1969. Chapisho rasmi la serikali ya Brazili lilisema Jumanne kwamba Rais Luiz Inacio Lula da Silva alipitisha sheria inayoidhinisha heshima ya kitaifa kwa mshindi huyo mara tatu wa kombe la dunia. Nyota huyo wa soka Brazili alifariki Desemba 29 mwaka 2022 akiwa na umri wa miaka 82. Tarehe iliyochaguliwa kwa ajili ya sherehe hizo ni marejeo ya siku ambayo Pele alifunga bao la ushindi la Santos kwa mkwaju wa penalti katika ushindi wa 2-1 dhidi ya Vasco da Gama kwenye uwanja wa Maracana mnamo mwaka 1969. Ingawa baadhi ya wanahistoria wa soka wanahoji kama ilikuwa ni mechi ya 1000. Na huo ndo mwisho wa Chalinze FM habari. Habari za kitaifa na kimataifa zimeletwa kwenu na Mkombozi Zumba. Michezo na burudani imesomwa kwenu na mimi Zena Mgambila. Usikose kuisikiliza Sports Corner pale ifikapo 1:30 za usiku. Kwa heri kwa sasa.